Nani?
Shemeji.
Shemeji.
Mungu niwache sasa, bariki wengine pia, utaniua na baraka.
Ni rafiki yako, yaani rafiki yako alichonifanyia shemeji, mimi siwezi kumsamehe.
Ah, hebu nani kaa nipe ripoti za machizi maskani, nipe ripoti.
Yaani shemeji kanifanyia kitu kibaya sana. Yaani mimi nahangaika kwa ajili yetu, yeye kumbe hajali.
Ehe.
Sasa mimi nataka nimkomeshe, mimi namfanyia hivyo hivyo.
Ah ah.
Anachokitaka yeye mwenyewe nakitaka shemeji.
Sisi wanaume je, tupewe nini? Wanaume tunataka nini jamani? Wanaume tunataka nini kwenye hii dunia?
Basi mshauri.
Nasikiliza. Mimi nishamshauri sana ni aelewi. Mimi anavyotaka ndo nataka. By the way, napenda sana shetani, sawa?
Ushetani.
Mkomoe, rudisha anako.
Yaani
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Mimi sijasema ushetani.
Hebu Swaiba, samahani.
Sawa.
Uko na mke wangu ndani, unazidi kupunguza nguo. Hivi wewe una shida gani?
Utaacha lini kumuumiza huyo? Utaacha lini kumuumiza huyo na kutia kidonda kwenye moyo wake mtima?
I don't. I wonder.
Wanawake ni tunu. Unaambiwa ni tunu, inabidi tuwalinde. Kama huwezi kumlinda mwanamke, bora umwache.
I wonder.
Swaiba, leo unabadilisha wanawake, leo mwanamke huyu, leo mwanamke huyu, unamchichi huyu mwanamke. Ndio maana nikaona ni heri unachokifanya na sisi tukifanya unavyotaka naye anataka vile vile, anaweza.
Na mdomo. Toka.
We shemeji, mimi nikwambia amenichiti?
Si anachiti? Guys, do you cheat?
Yaani ndo nakuuliza. Haya sawa, okay, kama ningekuwa kweli nimemchiti mke wangu, ndo nauliza Swaiba, hii ndio njia sahihi ya kumshauri huyu mimi na yeye?
Shemeji, kwani mimi nimekwambia amenichiti?
Naomba niulize, ndo njia sahihi?
Shemeji ana kiherehere.
Jamani, mimi ninachoamini ni kwamba mwanamke ukishamchiti sio ndoa tena, sio ndoa.
Kwa sio ndoa, kwa hiyo ni nini?
Amenichiti wapi?
Mtu kama akikuchiti hamna ndoa tena hapo.
Hebu nisikilize.
Tuko sawa wadau, hamna ndoa tena hapo.
Hamna mdau hapa, ni mtu na mke wake. Yaani mdau hapa hakuna, sijui umeelewa. Hebu naomba nisikilize.
Shemeji hajanichiti.
Sasa kufanyeje? Msumeni sema amekuumiza sana, amekutenda
Nimeweka akiba ya hela. Huyu kaenda
Hebu ngoja, hebu wewe nisikilize, sawa? Huyu yeye tulikuwa tunaweka hela, sawa?
Okay.
Tukabishana jana usiku. Yeye anataka tumalizie ujenzi, sawa? Mimi nataka ninunue gari, sijui umenielewa?
na ujenzi
Kumbe yeye ameshaagiza wet skim wall kutoka Magic Builder. Sijui umenielewa?
Makofi.
Pia ameagiza na gypsum board. Nikamwambia za nini zote hizo? Tumege hela tununue gari. Ndo akaanza sasa kunipa ushauri kwamba white skim wall put inakinga fungus dhidi ya ukuta.
jamani.
Gypsum board ile ni imara, hata nyumba iungue masaa 6 yenyewe haiungui. Nikamwambia mimi hela nishanunulia gari, ndo anakuja kulia kuomba ushauri wako.
Na hilo gari
Wewe ndio unataka kutoa ushauri kupitia kiuno chako.
na ameenda kununua gari, magari yale ambayo yanakatazwa kupita barabarani, namba A. Watu wako kwenye namba E, ameenda kununua gari namba A.
Shemeji, mimi niko upande wako.
Hiyo akili ya matope.
Sema ni msifiche, msiseme eti mambo ya ndoa mfiche, msifiche kachiti, si ndio? No, to make things clear, kulifuta hili kosa, sawa? Adhabu hii naigeuzia kwako.
Kwa nani?
Exchange areas. Wewe njoo hapa, wewe nenda hapa. Sintoua tena kwa moto. Sintoua tena kwa moto. Yaani sitoupeleka tena moto.
Wewe unateketeza kwa nini?
Kwa maji.
Nini?
Kwa maji. Basi shemeji, mimi nisamee, namba adhabu imgeukie huyu.
Kwenye upande gani?
Badilisha nini eneo kabisa. Ni kosa. Kumbe kanunua Corolla namba A. Ah ah, Swaiba, get there.
Shemeji.